Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na Paula.
Okay? Mtu na mpenzi wake.
Hii tunasema ni hawa si wana undergo distance relationship.
Yeah, wanapitia wakati mgumu sana. Ile unamkumbuka mpenzi wako lakini hauwezi hata kumpata. Jiulize sisi tu tunakuta mpenzi wako yuko mkoani, labda hata yuko shule nini au mambo ya chuo au uko sehemu nyingine, yani unamkumbuka mpaka unasema da sasa napata lini? Yani hapa hapa tu Tanzania, lakini kumpata inakuwa ni kazi. Rayvanny sasa hivi anapitia kipindi ambacho sio kizuri kwa upande wake. Ni kipindi ambacho ni cha maumivu. Yani anatamani kuna ile moments ambayo una miss mpenzi wako lakini hauwezi kumpata kwa muda huo. Paula the same naye pia anapitia hiyo situation, ana miss mpenzi wake lakini hawezi kumpata kwa wakati mpenzi wake. Mambo ni moto sana, mambo ni burudani.
Mambo ni hatari, mambo ni hatari sana.
Sana.
Sasa hapa bwana, kitu ambacho Rayvanny amekifanya baada ya kuona kwamba amemkumbuka sana mpenzi wake, lakini kwa namna moja au nyingine hawezi kumpata kwa sababu yuko mbali, yuko masomoni, yuko chuoni huko Takei.
Sawa.
So kitu ambacho amekifanya ni ameposti tu picha ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na mpenzi wake Paula.
Paula. Sawa sawa.
Unaona bwana, wakiwa wamekumbatiana katika pozi fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu Rayvanny akaja akaandika kwamba miss you my wife. Miss you my wife. Alafu akaja pale akaweka emoji ya kopa.
Kwa shakuwa mke wake kabisa yani.
Ndugu yangu.
Paula, Fahyma anajisikiaje huko aliko? Kwa sababu
Labda inawezekana Rayvanny kashatoa posa.
itakuwa maanake hata kulosomesha anaosema kwamba anasomesha ndio kweli anasomesha.
Hivi posa si ndo mahali?
Kuposa mtu kwenda kumposa ni kama vile tuseme ni unatoa kitu fulani hivi, yani ile kama vile kishika uchumba. Yani kama kitu ambacho kinakuaminisha kwamba huyu anaweza kuwa mtu wako, ni mtu wako.
Yaani ni utambulisho kwenye familia.
Utambulisho kwamba nimeshatoa na posa kwenye ile familia mimi, yani nimeenda kuposa kwa Mwamposa, nimetoa posa kwa mwanamke fulani. Kwa hiyo nimeenda kutoa posa, ndio hivyo maana yake. Kwa hiyo yeye huenda ashafanya hicho kitendo. Ameshafanya hicho kitendo, ndio maana anajiaminisha mpaka ndio kwamba nimekumisi mke wangu, my wife, miss you so much.
Anajiaminisha.
Rayvanny amemisi mtoto. Fahyma huko aliko, yeye atakuwa anajisikiaje? Kwa sababu alikuwa dada anaongea kwamba ataendelea kumsifia, ni mwanaume perfect, alafu mwisho wa siku mwanaume anakuja kuposti mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano na kusema kwamba amemisi. Unajisikiaje huko uliko Paula na Fahyma?
Nadhani Rayvanny labda amefanya hivi baada ya kuona mitandaoni mambo yamezidi sana kuhusiana na Fahyma.
Yep. Itakuwa hivyo kwa sababu ile maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba Fahyma mpaka watu wanaanza kujiaminisha, mara wengine mara vitanda vinafanana, walilala siku moja wote, si nini, kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo huenda ili kuonyesha kwamba hatuko hivyo, ameamua kutumia njia hii ya kuandika ujumbe kwenda kwa Paula ajiaminishe kwamba uko peke yako mama, wewe uko peke yako, na sikupost Insta story kwamba utapotea baadaye, na kuweka kabisa moja kwa moja kwenye, na kupost kabisa ili watu kwenye uo yangu watu waone kabisa wewe ndiye pekee niliokuchagua kwa sasa hivi, naishi na wewe moyoni, unatembea na roho yangu.
Achana na maneno.
Paula, popote ulikojisikia amani na burudani.
Juma Lokole akaja akasema jamani, nataka kukojoa. Choo kiko wapi?
Ni kweli mnafiki sana.
Eti nataka kukojoa, choo kiko wapi?
Choki kwa wapi jamani, msaidieni. Anataka kukojoa.
Kukojoa bafuni.
Kakojolee popote. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani mapenzi yalivyompeleka Rayvanny puta. Mapenzi yameshamuingia.
Mapenzi na nguvu. Inawezekana ka Paula kalikuwa kanampa vitu vya kigeni.
Ya, si hata yeye mwenyewe alikipikia, nakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa Big Sunday, miezi ya nyuma hivi aliweza kuuliza akasema kwamba kwa sasa hivi nani ambaye tukiachana basi kuchagua nani ambaye unaona ni bora zaidi. Ana sita sita kuongea, lakini anasema ni naye sasa hivi ndio bora huenda. Lakini kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mshikaji fulani ambaye anakaelewa ka Paula, anakapenda kutoka moyoni mwake na anakasamini.
Sasa kwamba mkeni jamani, kabla ya wale wa nguvu za kiume hawaja comment. Kwa sababu kwamba Fahyma yuko kwenye Squid Game round 6. Sasa kwamba miss you more my daddy. Miss you more my daddy. Lakini huyu jamani ni shabiki wa Paula.
Shabiki. Okay.
So yeye amekuja na kusema miss you more my daddy.
My daddy.
Huyu hapa anasema kwamba vipi mchepuko Fahyma anajisikiaje hapo akiona hivi?
Kweli hapo lazima ujisikie vibaya sana. Unaona, au unakuta hata unaweza kushangaa Nakwambia hata siku ile ameposti ile picha ya Fahyma ya Paula na Rayvanny, niliposti mimi. Fahyma anakwambia niliposti mimi hiyo picha. Nikaandika hivyo kwenye page yake Instagram ya Rayvanny.
Au kipindi anaposti nilikuwa naye.
Tulikuwa naye wote. Sasa posti tu ili kuondoa maneno ya watu.
Kaambia posti tu.
Unajua nyinyi walimwengu nyie mnaongea sana. Sasa kufanya vile maana yake alikuwa tunamwaminisha Paula kwamba sisi hatuko wote.
Umeingia sasa kwamba anakuambia yule dada king'ang'anizi, sijui ni kwa nini yani hajaamini kama kabuagua.
Bado anahisi ana nafasi kubwa sana kwa Rayvanny. Mimi naamini bado nafasi yake ipo, na yeye anasema kwamba mimi naamini kabisa kama Mungu kapanga mimi nitakuja kuwa na Rayvanny. Hakuna kuja kubadilisha. Lakini kama hajapanga kwamba mimi nitakuja kuwa na Rayvanny maisha yangu yote, basi ndio nimeishia hapo. Hakuna tena kuja kulazimisha kwamba tu force wote. Kwa hiyo naamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu, Mungu kama atapanga kama turudiane.
Na ni kitu na kitu kizuri.
Ya, muamini Mungu kwamba Mungu atatenda mimi niweze kurudiana na mshikaji, au Mungu ameshaamua tusirudiane na mshikaji.
Muamini Mungu.
Kwa hivyo yeye ndo anachokiamini.
Umeingia sasa kwamba yule mjinga mwache hata ajinyonge akitaka.
Nani sasa?
Fahyma.
Jinyonge.
Hata akitaka.
Akitaka jinyonge ajiulie mbali. Fresh tu.
Yeye kwamba anasema tumwandame mpaka ajiite Fahyma Saidi na sio Fahyvanny.
Okay. Alafu niliona hilo swala aliweza kulielezea akisema kwamba sasa hivi alijaribu kufuatilia jinsi ya kubadilisha jina na inawezekana bila kupoteza. Alikuwa anamuelezea Diva. Kwa sababu Diva naye alimuuliza kwamba kuhusiana na swala la jina watu wanalalamika sana, akasema kwamba ya na mimi ibidi nianze kufuatilia, nikaona inawezekana kubadilisha, lakini sasa yuko kwenye mchakato, huenda one day tukaja kukuta Fahyma ameshabadilishwa.
Kwa hiyo katika mchakato. Kwa sasa kwamba alishasema habadilishi jina hata mfanyeje. Kwa sasa kwamba ikuhusu, mind your own business. Umeingia sasa kwamba mna chuki tuna Fahyma. At the end of the day nyie ndo mnabaki kuwa wajinga na mahasidi. Kwa sasa kwamba mjinga wewe pamoja na kakaako na hao 64 followers wako. Fahyma hata angekuwa kipofu angekuchagua kwamba asingekuchagua wewe. Anasema ugua pole ndugu yangu. Kwa sababu kwamba Fahyma si wa kufananisha na Paula. Anasema yule ni legend. Anasema fanya bidii upate kazi zako, uache kuwa kama mwanamke.
Yule mshikaji anaambiwa hiyo. Mjichanganya. Kwa nini unaweza kubishana na wanawake? Unajua vitu vingine kuaibika tu bure. Unaweza kubishana na wanawake kabisa ni Instagram kweli kweli.
Kwa sababu kwamba anajisikia Fahyma anajisikia kufa, hatuache kwamba hatuache sie timu vifaranga tunaopendwa hapa mjini, kwamba tunaopendwa hapa mjini.
Unatafuta
Yeye asubiri tu hiyo harusi yake isiyokuwa na mama, kwamba isiyokuwa na mama yule harusi, huyu harusi yake isiyokuwa na mama. Anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema yule ashindwa, kwamba yule ashindwi kujihoa mwenyewe, alafu akaidi kuwa ameolewa na Rayvanny. Anasema kwamba wanawake wa sasa hivi wameshachanganyikiwa jamani. Mwanaume anakuonesha kabisa hakutaki hadharani, lakini mpaka leo bado tumo. Anasema kwamba hata mshipa wa wowowo au mchezi.
mambo mazito.